Yaani umeona usajili ya mwaka huu, cheki watu walivyokuwa serious. Pale pale nilizimia afu nikazinduka kidogo, kwa sababu uwanja si unajengwa.
Ukazinduka tena. Hata wewe utakubaliana kwa 100% na mimi kwamba muonja hasali huwa haonji mara moja, lakini pia ubingwa siku zote hauchoshi. Dar es Salaam Young Africans chini ya usimamizi wa Birthday Boy Engineer Hersi Saidi imekuwa bomba kweli kweli. Langu jina ni Abdallah Shaban Mbegu, nipo hapa na mzee wa kidonge kichungu Salum MNOLELA. E bwana Salum, hali gani?
Safi, vipi ndugu?
Po fresh kabisa.
Ah, kabisa.
Salum bwana, birthday boy Engineer Hersi ameonekana kuwa na mapambano mazito sana kuhakikisha Young Africans inafika pale ambapo ilipo na kuendelea mbali zaidi. Tuanze leo na Engineer Hersi, kwa wewe unavyomtazama na Young Africans alivyoiweka, ana mchango gani ndani ya Young Africans?
Ana mchango mkubwa sana sana, mchango mkubwa. Unajua Yanga kwa hapa walipofika hivi sasa, kuna asilimia nyingi sana za akili yake yeye, akili yake, maarifa yake makubwa, maono yake ya mbali.
Kabisa kabisa. Ndio.
Iko ndio kitu ambacho mimi naweza kukisema kwa mafanikio ya Young Africa. Yani huwezi ukataja mafanikio ya Young Africa kwa miaka hii minne mitano bila kumtaja Engineer Hersi.
Ndio. Kweli.
Ya lazima umtaje Hersi alafu ndo utaje mafanikio ya Young Africa kwa hii miaka minne mitano ya hapa nyuma.
Mafanikio ya Young Africans.
Amefanya mambo mengi sana makubwa, maarifa yake, muda wake, umeelewa vizuri, vyote ameviweka ndani ya Young Africa.
Ndio. Kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi ukiniambia kwa Yanga hivyo, ila kwa mimi binafsi na mimi nikimzungumzia mimi
Yeah. Yaani kwa wewe sasa jinsi ambavyo amekusaidia pia.
ukitoa Young Africa kwa mimi, unajua kwenye kila mtu anapofika siku yake kama hii, kila mtu anakumbuka kitu chake kupitia huyo mtu.
Ndio. Yeah.
Mimi binafsi Hersi kwenye siku yake leo hii ya kuzaliwa nampongeza sana.
Ndio.
Na nampongeza kwa sababu mimi mwenyewe leo sasa kama ulikuwa hujui ndugu yangu Abdalla, leo ndo nakwambia.
Ndio. Ndio. Aha.
Kidonge huyu Salum MNOLELA mpaka unamuona hapa alipofikia, kuna asilimia 99.9.
Ndio. 99. Ai, hapo imebaki decimal sifuri pointi moja.
Yani asilimia 99.9. Kuwa mimi hivi kuna asilimia 99.9 mchango wa Hersi kabisa.
Kabisa. Imekuwaje mchango wa Hersi kwako umekuwa ni asilimia 99?
Unaweza ukasema
Sasa ndo hapo ndo tunapohitaji kujua zaidi.
hapo sasa ndio unaweza ukashangaa ilikuwaje.
Ndo nimeshtuka.
Unajua mimi wakati najiunga na EFM, kabla sijaaminika kabisa, unajua wakati ukiwa unajiunga umetoka kwenye kituo fulani kidogo cha kawaida, bado huwezi kuaminika ghafla.
Ndio.
Tofauti labda ningekuwa nimetoka kituo kikubwa kwa kikubwa.
Kabisa kabisa. Kwa kikubwa.
Sasa kabla sijaaminika kabisa na mabosi wote na wafanyakazi wenzangu wote, unajua wale wachache tu wanajua hata mabosi huyu ana uwezo wafanyakazi na ila yani wote wa kuamini kama hivi sasa, hapo sasa ndio inakuwa shida.
Ndio.
Ila sasa aliyesababisha niaminike ni Engineer Hersi.
Hersi. Wow.
Kwa nini? Kabla sijaaminika kama ninavyokuambia, mimi kwa mara ya kwanza Young Africa walipost clip yangu. Ilikuwa mimi na Tunu Shenkome.
Yeah.
Tulikuwa kwenye kipindi, mimi kuna madini nilikuwa natema, namzungumzia Clement Mzize.
Ulitema madini pale Clement Mzize.
Young Africa wakachukua yale madini yangu, siku wanamuongeza mkataba wakaiweka, mimi nashusha vitu pale.
Wakaiweka ye.
Hata leo ukiifuata ile clip ukiiona utasikia sauti yangu nashusha vitu.
Kabisa.
Baada ya pale nikapata interview nyingi sana kupitia ile clip.
Kupitia ile clip sasa.
Bwana huyu ndo aliyesema MNOLELA, nikaanza kuzifanya. Wiki moja mbele kupitia hiyo akanicheki mwenyewe Engineer Hersi.
Ndio.
Akanicheki. Neno yani akutafuta yule bwana mwenyewe.
Yaani akakupigia wewe.
Bwana mimi fulani fulani. Yaani unajua akikupigia mtu kama yule afu ndo kipindi hiko na saa uaminiki. Pale pale nilizimia afu nikazinduka kidogo.
Ukazinduka tena.
Watu wakanipepea. Ndio ikabidi wakanipa simu niongee naye. Bwana naam president. Sasa mimi fulani wewe unaongea na fulani, bwana mimi nakubali sana unachofanya.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kazana utafika mbali.
Mbali.
Umeelewa vizuri?
Kama kutakuwa kuna lolote utataka taarifa za uhakika na nini, nipo tayari kushirikiana na wewe, namba yangu hiyo nitafute muda wote.
Ndio.
Akaniambia hapa niko safarini naelekea Rwanda. Nakumbuka kipindi kile alicheza ile michuano ile Rwanda, Akaniambia nikifika nitakupigia.
Rwanda kule ndio.
Baada ya masaa mawili kupita akanipigia kweli.
Kweli.
Unajua ilibidi mimi ndo nimtafute, unajua nianze na bosi, ulisema utanicheki, umeelewa?
Ahadi za kizungu kabisa.
Lakini akanipigia.
Ahadi ya kizungu kabisa.
Bwana, nilisema nitakupigia, akasawa, akanipigia. Tukazungumza. Baada ya pale ikawa ananipa kweli ushirikiano mpaka hivi leo. Kwa mimi binafsi namuheshimu sana Engineer Hersi. Namjua ni mtu mzuri, hana shida Yaani ukiona mtu ana shida na Hersi, yeye ndo ana shida.
kabisa. Ndio.
Labda tu unaweza labda ukapata, yani ukiona shida ya Hersi ujue tu hawa watu wa pembeni pembeni wale mnawaita machawa chawa.
Ndio wenye shida.
Ndio watu wale ndio wana shida.
Ila sio
Ndio wanaweza kusababisha shida wewe na Hersi ikatokea hapo, ila yeye hana shida.
Okay.
Walai ninavyokuambia. Yaani nakwambia hivyo kwa sababu mimi kuna tukio hapa lilitokea katikati na ndugu yangu, yeye alivyoulizwa kwa sababu mwacheni aendelee kufanya kazi.
Safi kabisa.
Siwezi tu kutaja jina kwa heshima, lakini yeye hana shida na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi binafsi namshukuru kwa hilo.
Basi
Yaani huu unavyo, kwa sababu baada ya yeye kuniamini na kuanza kufanya naye kazi na hata ofisini mambo yakawa rahisi.
Ndio. Mambo yakawa tunazungumza hapa mimi na wewe.
Mpaka hata mimi na wewe leo 99%.
Basi ni ukiachana na issue nzima ya Engineer Hersi Said, Young Africans wamechukua ubingwa mara 5 mfululizo. Lakini siku baada ya siku ni wanashtusha watu. Wameshusha vyuma vitatu watu kweli kweli, Hussein Zakwani, Albert Kangwanda, lakini pia Sheikh Ibrahim Toure. Wamesema bado hawajamaliza, wameonyesha pia namba 6 pale inaonekana kuna mtu anakuja, lakini pia sijui ni nani anayekuja. Lakini pia kuna tetesi za kurudi kwa Stefan Aziz Ki. Ni kama vile wanataka tena kwa mara ya 6, au ile namba 6 walioonyesha ni kwamba wanahitaji ubingwa mara 6. Tukiachana na hilo pia, lakini pia huu usajili ambao umefanywa ni kama vile wanataka tena ubingwa mara ya 6 mfululizo. Hii ni record.
Inaweza ikawa inamaanisha vitu vingi. Ikawa mara 6 ya ubingwa sahihi. Kama mchezaji labda anayevaa namba 6 ni sahihi vyote.
Ndio.
Lakini ujibu wao ndio wanalo. Na kama tunavyojua Young Africa sasa hivi wamechagua kuficha vitu vyao sana sana.
kabisa Kabisa.
Hawajaweka wazi. Lakini kwangu mimi ukiniuliza hivyo nitakwambia yani vyote vinawezekana, ubingwa mara ya 6 au mchezaji anaweza kuvaa namba 6. Kwa sababu yani kitaalamu kabisa na kiukweli ukiambiwa yani uchanganue hapa Simba labda na Yanga, Azam, timu zote.
Ndio.
Nani yani kabla ya ligi kuanza kucheza, nani ana asilimia kubwa ya kuwa bingwa? Bado Young Africa
atakuwa na priority.
Kwa sababu ameshachukua mara 5 mfululizo, bado ana timu nzuri.
Ndio.
Umeelewa vizuri, timu yake haijabomoka ile ile, ameshafanya hivyo mara Kwa hiyo sasa timu ambayo inataka kuchukua ubingwa inabidi impindue Yanga.
nyingi.
Yaani ukisema hapa uweke asilimia, bado Young Africa atakuwa na asilimia nyingi. Kwa hiyo uwezo wa kuchukua tena mara 6 wanao. Kama hizi timu zingine zisipojipanga vizuri Na Yanga uzuri wake pia kwao, kila siku unaona kabisa ni watu ambao yani inakuwa afadhali na mwaka jana.
kabisa. Ndio.
Yani kama watu wananjani kama ndio ubingwa hawajachukua mara
5 mfululizo, kumbe wao ndo wanao Ndio.
mara 5 mfululizo. Yani umeona usajili ya mwaka huu, cheki watu walivyokuwa serious Ficha usajili, wanashusha watu wa maana.
kabisa.
Kwa hiyo Young Africa katika kitu ambacho nawapongeza na wamekiwini ni iko. Yani kuwa ni watu ambao wana njaa kila siku. Yani unajua sio watu ambao wanatosheka na mafanikio
kabisa. Sasa Mwalimu Mnolela, miongoni mwa mashabiki wengi ambao nimezungumza nao wa Young Africans, wengine wamepata yani wamekata tamaa baada ya kusikia kwamba kuna issue ya uwanja. Wakawa wanazungumza kwamba hatuwezi tukawa na uwanja na tukagombania ubingwa vizuri, lazima kimoja kiende kimoja kibaki. Kwa wewe unavyoona, inawezekana uwanja ukajengwa na ubingwa ukagombaniwa, ama kuna kimoja hapa hakitapata nafasi?
Vyote vinawezekana. Inawezekana ukagombea ubingwa na uwanja ukaona. Kwa mfano Barcelona msimu ulioisha wamechukua ubingwa, sina walikuwa wachezei uwanja no?
Kabisa, walikuwa wanachezea unaitwa Montjuic, ni uwanja wao mdogo.
Umeelewa? Lakini na ubingwa wamefanya Kwa hiyo ni strategy tu, mkijipanga vizuri vyote vinawezekana.
Wamechukua. Vinawezekana.
Yani eti useme kwa sababu uwanja si unajengwa, kwani wachezaji na makocha ndio mainjinia kusema wakiamka asubuhi wanaenda kujenga kiwanja, waenda kupiga chepe.
Ndio. Waanze kuwaza mambo ya uwanja.
Bwana nani, bwana Baka anachukua sinia la karai anapandisha gorofani anashusha, afu jioni anaenda kucheza mechi.
Diala anadaka mawe.
Hamna, wanao mainjinia wengine wajenzi wao kazi yao wataenda mazoezini, watarudi, wataenda kucheza mechi.
Wataenda kucheza mechi. Okay.
Ikikubwa tu ukiwa tena inaweza ikasababisha morali zaidi, kwa sababu wachezaji wanataka kupambania timu, wanataka kuonesha walichokuwa nacho ili waendelee kubaki kwenye timu ili wachezee huo uwanja mpya.
Ndio.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Yaani kwa mchezaji ndo anaweza kamuongezea morali zaidi. Bwana, naendelea kupambana hadi uwanja ukikamilika msimu ujao, nina uhakika wa kubaki ili nichezee ule uwanja mpya.
Ule uwanja. Kwa hiyo unavyoona wewe ni kwamba wachezaji itabidi wapambane zaidi kwa ajili ya kuwapa motisha na hawa viongozi uwanja mpya ujengwe.
Kabisa kabisa.
Sasa Mwalimu Mnolela, pia Young Africans kwa misimu miwili mfululizo group stage, yani hatua ya makundi ndani ya ligi ya mabingwa Afrika. Hili limekuwa ni tatizo kabisa. Wanayanga utaongea nao mashindano ya ndani watatamba, lakini ukiwazungumzia kwenye CAF Champions League wanakuwa ni wanyonge kweli kweli. Kuelekea msimu ujao na vyuma vilivyoshuka, unaona Young Africans yakienda kufanya vizuri ligi ya mabingwa?
Sasa ubaya hivi vyuma navyo tukivionaga kwenye makaratasi vinakuwa vyuma ila kwenye pichi sasa ndo inakuwa shida.
Kabisa,
Mimi Yanga uwezo wa kufanya vizuri klabu bingwa najua wanao, endapo tu watasajili vizuri.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi unajua sisi kwenye nchi yetu tunao uwezo sasa hivi wa kusajili mchezaji mpaka bilioni 1 sasa hivi. Uliona usubutu ambao bado wanaendelea mpaka sasa hivi kumtaka Gilimugisha.
Kabisa.
Manake unaona kueleza ni jinsi gani watu wana huo usubutu.
Ndio.
Kwa sababu Gilimugisha kama Yanga wanavyomuulizia wanajua kabisa sisi hata kama tutauziwa chini ya bilioni.
Ndio.
Lakini wanamuulizia manake wapo tayari kutoa hiyo Wakiambiwa labda bilioni hata 1.5 wako tayari, wanaweza wakatoa.
bilioni.
Kwa hiyo ukishaona tu mmefika level ya kuanza kusajili wachezaji zaidi ya bilioni au mpaka bilioni, maana yake nyinyi mnaweza mkashindana vizuri tu.
Okay.
Unajua sometime kwenye mpira unaweza mtu akawa na mahela mengi.
Ndio.
Usajili wachezaji bilioni 10, bilioni 8, bilioni 7, wewe ukasajili wachezaji wako bilioni milioni 50, nani milioni 500, milioni 200, 300. Lakini kwenye pitch ukaja kuwa na squad bora kuliko yule aliyotumia hela nyingi.
Kweli kabisa.
Ni the way tu ambavyo wewe jicho lako utakuwa ulitazama vipi.
Utaliweka Kabisa.
Kwa sababu mimi nakumbuka msimu ambao Young Africa walicheza finali kwenye kombe la shirikisho. Young Africa sio kwamba labda walikuwa wana timu nzuri kuliko zile zote zilizotoka.
Ndio.
Yaani nzuri nikiwa na manot. Yaani timu ambayo ilitoa hela nyingi labda kwenye usajili. Haikuwa Young Africa kwamba ndo timu ambayo ilitoa hela nyingi kuliko wote. Lakini wakati ule Yanga walikuwa wana timu bora Yaani sasa hapa ndo Yanga ndo walikuwa wana timu nzuri, yani walisajili vizuri.
kuliko wale wengine.
Zile zile hela zao za kawaida, kwa sababu akina Mayele tunakumbuka walichukuliwa tu hela za kawaida tu wakati ule, umeelewa? Sasa akina Hawaridi unakumbuka Ucho anakuja
Tena walikuja hata hawakuimbwa sana.
Yani walikuja tu by the way, kwa sababu kuna stories zilikuwa zinasemekana kwamba walikuwa Aucho sijui Fiston waende Simba.
Ndio.
Lakini Simba waliwaona hawafai.
Kabisa.
Ndo wanaenda kule, lakini angalia squad ambayo walioitengeneza tofauti na watu ambao walitoa mahela kibao katika msimu ambao inasemekana Simba hawakuwa na timu nzuri nyumbani.
Kwa mashine kweli kweli.
Kwa sababu na usajili, hata kocha alikiri, alisema sikuwa na X factor kwenye timu yangu.
Ndio.
Fadlu Davids.
Ndio.
Lakini ndio msimu ambao Simba walicheza fainali shirikisho.
Yes. Yeah.
Umeelewa? Maana kulikuwa kuna timu ambayo ilikuwa na wachezaji wamenunua kwa gharama kubwa, kina Zamalek huko, wametoa hela nyingi kuliko Simba, lakini Simba walicheza fainali.
Ndio. Hata wale ambao waliwatoa Al Ahli Tripoli alikuwa na kikosi chenye hela nyingi sana kuliko Simba.
Kina Mabululu. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuna nyakati tu watu wanaweza wakasajili kwa mahela mengi, nyinyi mkaweza kusajili kikosi bora kwa hizo hizo hela za kawaida.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwenye swali lako, kwa vision ya Rais na ni Rais President Kamal Engineer Hersi, uwezo wake wa kuona wachezaji wazuri wenye vipaji Pamoja na kamati ya utendaji ya Young Africa na kamati ya usajili, mimi naamini wanao uwezo wa kukaa chini wakaweza kutengeneza kikosi bora ambacho kinaweza kushindana vizuri tu klabu bingwa. Yaani ni sisi wenyewe tu sasa hivi timu zetu za Tanzania kwa level tuliofika, mkiwa tu mna jicho zuri, mnaweza mkakusanya tu vipaji vingi vikafanya vizuri. Hata timu za Ulaya sisi tuliona hata mwaka ule kama unakumbuka FC Porto 2004, si ndio?
Ndio, Yeah.
Wanachukua ubingwa wa nani?
Wa UEFA Champions League.
Sio ile timu unaambiwa ilikuwa hata robo ya gharama ya kikosi kile cha Madrid Galactico wakati huo.
Walikuwa hawafikii.
Hawafikii.
Hata Chelsea 2012 alikuwa na timu ya kawaida sana, UEFA Champions.
lakini walichukua Au Monaco walivyocheza fainali.
Ndio.
Timu ya kawaida tu, lakini wakacheza fainali. Kwa hiyo hiyo ipo, unaweza wewe ukawa unalikuwa tu labda jicho lako zuri mlitazama, mkaangalia vipaji, mkasajili, mkafanya vizuri
kabisa. Basi hata wewe usitumie pesa nyingi sana kwa ajili ya kutafuta kitu bora. Tumia jicho lako zuri kwa kuweza kutafuta kitu bora. Langu jina ni Abdallah Shaban Mbegu, nilikuwa na mwalimu Salum Mnolela Kidonge Kichungu, mwana JM News TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.